Afrika Mashariki kupitia mziki. Ni mwanadada ambaye yuko na kipaji kikubwa sana, lakini what makes her outstanding apart from everything else, the voice. Naomba ajitambulishe. Karibu kwenye kipindi, jitambulishe.
Hello, naitwa Yammi from the African Princess Label. Nipo hapa katika Radio Citizen leo kwa ajili ya mashabiki zangu wa Kenya. Nawapenda sana na nawakaribisha kunisikiliza.
Aha. Yammi, hebu kwanza wape salamu na sauti bwana, waimbie kidogo. Nimesifia sauti, hebu ipe tiki, ipe tiki.
Acha nikubembeleze kwa ushairi na utenzi. Asante mwalimu, mwalimu wa mapenzi. Sogea nikunong'oneze neno zuri la mapenzi. Kukuacha ni sumu, labda apange Mwenyezi. Nyoyo zetu zimeshikamana, Baba umezipa ufa. Kasoro zetu twavumilia na twatenganishwa na kufa. Si kati yetu dosari hakuna, bebi umenichepa chepa. Kenya oh. Tayari, thank you.
Sauti imeshiba yani, sauti nzuri sana.
Producer hafi. Eh?
Producer hapo hangaiki sana.
Hangaiki hata kidogo.
Aha, so ili jina Yammi huwa nilijiuliza mara nyingi sana jina lilitokea wapi Yammi?
Yeah, Yammi ni kitu kitamu. Kwa baada ya mi mwenyewe niliamua kujiita Yammi. Pia baada ya kuingia kwenye lebo, management yangu iliona kwamba Yammi inafaa.
Aha.
Kwa hiyo ikabadilisha vitu vidogo.
Ah, lakini katika uandishi Yammi yako kidogo iko tofauti.
Yeah.
Y A M M I.
So Yammi, Yammi.
Aha. Aha. Alright. So safari yako kuingia kwenye sanaa imekuwaje?
Safari yangu ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia, mapokezi ninayoyapata. Ya, namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia inanipa moyo mimi wa kuendelea kupambana ili nifike juu zaidi, yani nisishie hapa hapa.
Miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi?
Nadhani nilikuwa shule, sijui nilikuwa mdogo mdogo.
Piga mahesabu ya haraka uniambie miaka 10 iliyopita ulikuwa wapi?
Nilikuwa shule.
Ulikuwa shule kwenye kidato ama primary?
Primary.
Kichwani mwako ulikuwa unawaza nini enzi hizo?
Primary nadhani. Da. Sikumbuki hata nilichokuwa nakiwaza kwa kweli.
Ulitaka kuwa nani ama nini?
Kipindi nipo school.
Hiyo miaka 10 iliyopita ulikuwa unawaza
Nilikuwa sina ndoto jamani, siwezi kusema uongo.
kweli?
Yeah.
Wow.
Kuna mtu anaweza kukosa ndoto ile kwamba nikiwa mkubwa?
Nadhani, yeah, mimi nilikuwa primary akili zangu zilikuwa kidogo.
Haizikuwa kwenye sanaa pia, hata kwenye sanaa uimbaji.
Yeah, yani hazikuwa zipo. No, no, no. Yani nimeanza kuwaza kuwa msanii baada ya kuingia advance. Nadhani ni mwaka juzi 2020. Yeah, nilipokuwa form 5 ndo nikaanza kuwaza au ni msanii, yani hivyo.
Kilichochochea ni kitu gani? Nini kilichochea kufanya yani?
Nilikuwa naimba imba sana class, yani nikikaa darasani naimba naimba. Kwa marafiki zangu wakinisikia wanasema mbona kama unajua kuimba?
Aha. Aha.
Unajua nilikuwa napenda mziki lakini nilikuwa sijui kama na kipaji.
Aha.
Yaani nilikuwa naimba imba tu. Sasa baada ya marafiki zangu kuwa wananisifia hivi, zikitokea zile nini za kishule, sijui mashindano, nini nini, sijui masuala ya bashi haya, wananiambia kaimbe kaimbe.
Mhm.
Aha.
Sasa hapo ndo nikaanza kuona mbona kama najua kuimba, walimu wananisifia.
Ah.
Nilivyokuwa hapo ndo nikaanza.
So kitambo ulikuwa unaimba nyimbo za watu, nyimbo za wanamuziki wengine.
Yeah, ndio.
Kama nani hivi ulikuwa unajikuta kwamba unapenda sana kuimba nyimbo zake?
Yeah, wasanii wengi tu wa Bongo, wa Kenya, Bensoul, wa yeah, nilikuwa
Kama nani wa Bongo?
Eh.
napenda sana nyimbo zake.
Haya.
Bensoul, eh? Ngoma gani ya Bensoul ilikuwa inakukuna?
Eh.
I never forget you.
Aha.
I never forget you, I never pretend to. Tumepita kwenye jua, tumepita kwenye mvua. You've always been so true since you came through. Heri ungejua, mwingine sitajua. Saa zile mikuanzanga sana, picha zinakuanga zamana. Yule nipanganga ni Maulana, na so siwezi ngoja mpaka vile tutaonana na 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 na. Yeah.
Na je, katika hizo Bensoul yani ulivyokuwa anakugusa yani unaimba nyimbo zake, ulishajaribu hata kumDM, kumcontact?
That's all you have a fan.
Zamani nadhani nilikuwa nikiimba na mention nikifanya cover vile.
Aha.
Yeah.
Was he responding to your mentions?
Na no. So unajua tena nilikuwa bado Sijulikani. Kwa hiyo unaona hata sijui alikuwa hapati.
Aha.
Hawa wasanii wakubwa wanapata nini? DM nyingi sana, mention nyingi sana.
So far have you been able to get hold of him?
Yeah.
Umempata?
Ah, no, bado. Ila natamani kumpata.
Kwa hivyo haujaongea naye, hamjaonana.
Na bado.
Hata wewe kuja hapa Kenya haujapatana naye.
No.
Lazima nifanikishe muonane.
Suda.
Lazima nifanikishe yani lazima Bensoul, Suda.
Suda needs to know the story. Hey, Suda.